See from Mwaki TV. I want to present some guys here wenye nimepata wamekasirika sana. Nataka watuambie mashida yao ni yapi na ni nini ambacho kimewasumbua na kwa nini wamekasirika. Wacha nianzie na kakangu mwenye ako hapa atuelezee ni kwa nini. Kaka yangu, habari yako?
Yes. Ai, we, mi niko na mashida.
Ni nini mbaya?
Shida yangu ni baridi.
Baridi hii imefanya nini kaka yangu?
Nakwambia hii baridi imetutwanga, baridi imetunyorosha. Mbambashela, mbambashela tumeteseka.
Mkumbukumbuku
We,
Sasa mnataka mpewe usaidizi upi?
so usikie hii baridi, kitu ya kwanza inaniudhi, kitu ya pili inaniuma, kitu ya tatu
Mbona ya kuudhi?
inakuwasha.
inanisikitisha, kitu ya nne niyo amesema. Kitu ya kwanza ni inafikiria kila mtu ameoa, wakati wengine sisi hadi jiko hatuna. Si kuna mbesti mtu amekufa hapa juzi,
Alikuwa anaitwa Kang'ote.
akamwana Kang'ote kusikii kuna hadi Kang'ote amekumia na pneumonia. Oh, amekufa.
Sasa mnataka msaidiwe na jiko ama mnataka msaidiwe aje?
Tukisema jiko hatumaanishi makaa, tunamaanisha yani
Kupata njiko,
kupata njiko, kupata yani, unajua kupata njiko
Yaani ni kama kupata bibi.
hiyo sasa.
lakini ikuwe under contract.
Hamtaki kuwa mabibi wakuwe wenyu milele, mnataka muwaoe alafu kwende aje?
Hapana, sahii venye kuko by the way baridi kulingana imetutwanga, si hatubagui rangi, hatubagui, bora iko hapo, bora kitu inapumua, ataka ina akili.
Na nisikia vijana wa siku hizi mnataka rangi ya dhau. Sasa rangi ya dhau itatoka wapi?
Ah, sahii ataka ni aso tunataka tu. Sahii baridi. Hey! Baridi. Ona sasa kaa huyu. Huyu saa njiona nampeleka hosi sasa.
Ashagonjeka ama?
Sikia sasa.
He, ako na ugonjwa ipi huyu?
Hii ni pneumonia. Si ni pneumonia ama ni gani? Ama ni kite. Huyu ilikuwa umeshikwa na
Ilikuwa inaitwa ite, ule daktari alisema ni
si ni kitefutefu ama ni kiwaria waria.
tremendiki.
Sasa mnataka msaidiwe kutafuta bibi ama mnataka msaidiwe aje?
Mimi sasa mimi nimesema tu ni serikali tafadhali muingilie kati. Mi nataka njiko. Njiko nataka ijaweza itawezea kwangu. Unaona?
Unajua hadi Biblia iliandikwa, unaona, when it is cold two people
Ndio.
Kuongea Kiswahili
wanafaa, oh, hii kizungu yenyewe inaniharibia.
unanisuffocate.
Watu wawili wanafaa kukutana watengeneze joto.
Ndio kaka.
Ama mkuwa wawili, mmoja anapika chai mwingine aendee KDF.
Ndio.
Ndio hiyo.
Sasa unajua saa mimi hadi ile shinda yangu ya macho ilirudi.
Oh.
Sioni nikioga kesho asubuhi. Juu ya baridi sasa.
Juu ya baridi. Na sasa kama serikali, unajua serikali haiwezi kusaidia kupata bibi.
Yeah.
Serikali haiwezi kusaidia kutafuta bibi.
Na yenye serikali iko na mabibi wengi Kenya.
Sasa labda ujitafutie bibi yako we mwenyewe. Hakuna venye serikali ya Kenya yaweza kukusaidia kutafuta bibi.
Sasa wewe usiline.
Kwangu ni ngumu.
Uko single?
Ama ushapata makaa.
Niko na makaa.
Oh, saa mimi niko na makaa ni njiko natafuta.
Oh.
Saa ukisikia makaa ina mtu, oh, njiko ina mtu nishtue, si ndio?
Haya. Na wewe ndugu yangu utatueleza nini?
Hey, hey. Hata nimeshindwa kuongea.
Mbona kaka yangu?
Baridi nimenipiga asubuhi kutwa, inanipiga jioni kutwa, inanipiga mchana kutwa.
Na inakutwanga
Na inanitwanga mbukumbuku usiku na mchana.
usiku na mchwa. Ndio sasa.
Wa. Sasa wewe unataka ombi gani kwa serikali?
Mimi pia mimi ni kama tu ndugu yangu, natafuta jiko, kuni niko nazo, hayo tu.
Ndio. Hayo tu.
Kuni ziko mingi sana actually.
Kwa wingi.
So tunataka serikali tutafutie hizo njiko.
Jiko tu.
Mnataka tu jiko?
Jiko tu. Na si jiko ya makaa.
Okay.
Jiko hii imesimama, jiko rembe rembe, lakini bora inapumua, akili tutatumia yangu, macho ni yangu.
Niko na tu mafuta mafuta hivyo.
Na mkiletewa mseme sitaki huyu.
Sasa hakuna kubagua, tumesema ni
Under contract.
under
Contract.
Anta hiyo
Sasa ona baridi imemsumbua hadi anakaribu kuuma meno.
ni msimu tu, akikuja kutoka June afike August, August ama akifika January aende arudi tena June.
January.
Hivyo tu.
Lakini unajua nilisikia roho hukula biscuit. Sasa nyinyi yenyu mnataka ikule nini sasa?
Ati
Nilisikia inakulanga biscuit.
samaki. Samaki.
Unataka yako kula samaki.
Samaki imenona.
Tena unajua yako unaitaka ikule keki.
Ama keki.
Okay, nasikia mahitaji yenu yenye mnataka mtimiziwe. Tutaomba serikali kama itaweza kuwahudumia.
Tutashukuru sana, tutashukuru, tutashukuru.
Sana sana sana.
Naomba serikali iwatimizie maombi yenu, hii baridi waondokee. Na tutaishi kwa amani na hamtakuwa na makasiriko tena, si ndio? Haya,
Na sasa
Tumeshukuru,
asanteni sana.
tuseme
tumeshukuru.
Ndio.
wewe ulale leo, kesho tukuzindikishe, si itakuwa sawa?
Haiwezi kuwa sawa kwa sababu
Unaona giza imeingia. Sasa huyu anatuambia nini sasa?
niko na watoto na wananigoja niwapikie.
Anatuambia nini sasa?
Sikii vitanda ni mingi, mi naweza lala na watoto.
Siwezi kuachia watoto.
Na mimi naweza lala na wewe tu. Huwa kilala na watoto, mimi nalala na wewe.
Kwa uhakika.
Next day asubuhi unaenda kwake, watoto wanakuja kwangu.
Yaani ni shafo, shafo. Unajua mabradha ni kuokoleana.
Oh, tutakuwa tuna exchange.
Kushare.
Ni kushare.
Hiyo maneno iko aje?
Unajua hata Biblia inasema tusaidiane. Usikubali mandugu zako wateseke.
Watu wa Mungu ni kusaidiana, lakini kaka zangu kwa leo sitaweza.
Fadhali ametuita kaka.
Tumeweza. Sasa utaweza aje na vile umeweza already?
Ametuita kaka.